Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaingia moja kwa moja katika sifa ya vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo vyake. Darasa iliyopita tulizungumzia kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake, tukabainisha vizuri. Kwa hivyo ningeomba urejee darasa iliyopita ili ufahamu, je, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake kupo vipi? Leo moja kwa moja tunaingia kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo vyake. Anasema ya kwamba wa huwa al-i'tiqadu bi anna li ba'd al-ashkhas atharan istiqlaliyan fil af'ali ar-rububiyya wat-tadabir al-ilahiyya ka khalqi warizqi. Ni kule kuitakidi ya kwamba baadhi ya watu wanaitakidi ya kwamba kuna watu ambao wana athari ambayo ni nguvu yao wao wenyewe katika vitendo vyao vya kiuungu na kuuendesha ulimwengu. Kuuendesha ulimwengu, atadabir, kucontrol ulimwengu. Hapa ukiitakidi hivi unakuwa wewe moja kwa moja umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile kuitakidi kumuumba mwanadamu, kama kuna mwanadamu ambaye amemuumba mwanadamu au kuna mwanadamu ambaye anatoa riziki. Miongoni mwa vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumuumba mwanadamu. Yeye ndo amemuumba mwanadamu, lakini akaja mtu akaitakidi ya kwamba kuna kitu chengine kisichokuwa Mungu ndicho kimemuumba mwanadamu. Akaja mtu akaitakidi ya kwamba kuna kitu chengine ambacho kinatoa riziki asiyekuwa Mwenyezi Mungu huyu ambaye tunamfahamu sisi. Hapo unakuwa wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu katika vitendo vyake. Au ya'taqiduna anna li ba'd al-ashyai atharan, au baadhi ya watu wanaitakidi ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vina athari katika huu ulimwengu, istiqlaliyan fil kaun, vina athari ya kipekee kabisa katika huu ulimwengu mzima. Kanujum, kama vile nyota. Kuna watu wanaitakidi ya kwamba nyota ina athari katika huu ulimwengu mzima. Ukiitakidi hivi wewe moja kwa moja umemshirikisha Mwenyezi Mungu katika vitendo. Au ya'taqiduna bi anna Allah azza wa jalla ba'da ma khalaqa al-khalaiqa biqudratihi fawwala tadbir al-umuri wa idarati al-kauni ila ba'd al-ashkhas. Kuna baadhi ya watu nao wanaitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba viumbe moja kwa moja, baadhi ya viumbe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amewagaia hao viumbe uwezo mkubwa ambao kwamba hao viumbe wanaendesha huu ulimwengu. Hao viumbe wanaendesha huu ulimwengu. Wao viumbe ndio wasimamizi wa huu ulimwengu. Ukiitakidi hivyo ndugu zangu, unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Yaani Mwenyezi Mungu ameumba viumbe, alafu baadhi ya viumbe akawagaia nguvu fulani ambayo nguvu hiyo inakuwa ni istiqlaliyan, wanaendesha huu ulimwengu.
Yani amewapa kazi maalum ya kuendesha huu ulimwengu. Ukiitakidi hivyo unakuwa pia umeingia katika shirki ya afaal, ya vitendo. Kwa hivyo ndugu zangu, ukiitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe alafu hao viumbe akawapa uwezo wa kuendesha huu ulimwengu, wewe unakuwa umefanya shirki ya vitendo, al-af'al. Lakini pia vile vile ukiitakidi ya kwamba kuna baadhi ya viumbe wana nguvu ya kipekee istiqlaliyan, ambayo nguvu hiyo wanaendesha huu ulimwengu au wanatoa riziki au wanaumba watu, hapo unakuwa pia umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, shirki nyingine ni shirki kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada. Wa huwa anna al-insana athna ibadatihi yatawajjahu ila ghairi llahi subhanahu wa ta'ala. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada, ndugu zangu, ni vile mwanadamu yupo katika ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hamuelekei Mwenyezi Mungu, anaelekea kitu chengine kisichokuwa Mungu. Hapo unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil ibadat, au lam takun niyatuhu khalisatan lillahi, au ukamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini nia yako ikawa sio safi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nia yako sio ya ikhlasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo wewe unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada. Anatoa mfano sasa, anasema ka an yurai au yuridu jalb al-intibah al-akharin fi nafsihi, ni kama vile kwanza kufanya ibada na kujionyesha, au kufanya ibada watu fulani wakuone, watu wote wakuelekee wewe kwamba wewe ndo mcha Mungu, hakuna kama wewe. Yaani unaondoka kabisa kujionyesha kwa Mungu, unaenda unajionyesha kwa watu. Wakati huu unakuwa wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada, fil ibadat, katika swala zima la ibada. Na watu hawa wapo ndugu zangu, wanafanya ibada kwa ajili ya watu wawaone, kwa ajili ya watu wamuone. Wanafanya ibada ili watu wamuone kwamba ni mwema sana. Anafanya ibada kwa kujionyesha kwa watu. Jambo lolote analolifanya anajionyesha kwa watu. Wakati huo ndugu yangu, ukae ukitambua, ukifanya hivyo unamshirikisha Mwenyezi Mungu fil ibadati, katika ibada zake. Na ndio maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwambia nenda kwa yule ambaye uliyekuwa ukitaka akuone kipindi ukifanya ibada, yeye ndiyo akulipe. Na mwanadamu utauliza, kwa nini kitabu changu ni cheupe hali ya kuwa nimefanya ibada mimi, nimefanya mema? Mwenyezi Mungu ndo atakujibu hivyo ndugu zangu. Atakwambia nenda kwa yule ambaye uliokuwa ukijionyesha kwake, yeye ndio akakulipe. Kwa sababu gani? Ulimshirikisha Mwenyezi Mungu fil ibadat. Na ndio maana siku hiyo yule ambaye uliokuwa ukijionyesha kwake ndio akulipe malipo. Na ndio pale Mwenyezi Mungu anapotuambia ya kwamba faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbihi ahada. Na yule ambaye anahitaji kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya matendo mazuri na akataka kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa, basi mtu huyo ambaye anahitaji kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri kabisa, basi matendo yake akiyafanya, ayafanye matendo hayo yawe ni ya nia safi kabisa kwa Mungu, matendo hayo yawe ni ya qurbatan ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujikurubisha kwa Mungu, na wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote lile. Ndugu zangu, walhamdulillahi rabbil alamin.